Na hii ni taarifa kutoka Real News TZ ambapo inazungumzia uteuzi wa viongozi mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na kaimu kamishna wa TANAPA kama ifuatavyo. Rais amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Rafael Mapunda kutoka wilaya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya Temeke. Mheshimiwa Mapunda anachukua nafasi ya Bwana Mobhare Holmes Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Pia rais amemhamishia kituo cha kazi mkuu wa wilaya Urambo Mheshimiwa Kenan Laban Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya Momba mkoani Songwe. Mheshimiwa Kihongosi anachukua nafasi ya Bwana Fakii Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Rais amemteua Elbariki Bajuta kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa hifadhi ya mamlaka hifadhi eneo la Ngorongoro kuwa mkuu wa wilaya Urambo mkoani Tabora badala ya Mheshimiwa Kenan ambaye amehamishiwa Momba. Pia Rais amemteua Bwana William Mwakilema ambaye ni kamishna wa hifadhi wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA kuwa mkuu wa wilaya Korogwe mkoani Tanga. Bwana Mwakilema anachukua nafasi ya Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Katika uteuzi huo pia rais amemteua ndugu Nyaki Ali Chirukile kuwa mkuu wa wilaya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Sixtus Mapunda ambaye amehamishiwa wilaya Temeke, ambapo kabla ya uteuzi huo ndugu Nyakia alikuwa katibu tawala wa Ngorongoro. Rais ametengua uteuzi wa Halfan Magani ambaye alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe na badala yake kumteua ndugu Goodluck Abinala kuchukua nafasi hiyo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Goodluck alikuwa katibu tawala wa wilaya Singida. Rais amemteua ndugu Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi wa Tanga mjini, ambapo kabla ya uteuzi huo ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wa wilaya Kilindi mkoani Tanga. Rais pia amemteua ndugu Faraja Pasco Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga, ambapo kabla ya uteuzi huo Bi Msigwa alikuwa katibu tawala wa wilaya Karatu mkoani Arusha. Rais amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wa wilaya Singida mjini, ambapo Bi Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abinala ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya Korogwe. Pia rais amemteua Bi Shamimu Adam kuwa katibu tawala wa wilaya Ruangwa. Rais amemteua Hamza Hussein Hamza kuwa katibu tawala wa wilaya Ngorongoro ambaye anachukua nafasi ya Bwana Nyakia Ali Chirukile ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Sumbawanga. Rais amemteua Lameki Karanga Nganga kuwa katibu tawala wa wilaya Karatu mkoani Arusha. Bwana Nganga ambaye alikuwa katibu tawala tarafa Karatu anachukua nafasi ya Msigwa aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya Kilindi. Rais amemteua Musa Kuji kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA. Bwana Kuji alikuwa naibu kamishna wa huduma za shirika TANAPA. Endelea kufuatilia Real News kwa habari mbalimbali.